Hi, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky. Karibu sana kwenye LoveClinic ya Rick Media. Tuko hapa tunazungumza kuhusiana na mahusiano, kuhusiana na mapenzi. Na leo of course tutaenda kuzungumzia ni mambo gani ambayo unapaswa kufanya pale ambapo unakuwa umeachana na mpenzi wako. Immediately tu after kuachana na mpenzi wako, lazima kuna vitu unapaswa kufanya ili uweze kumsahau na uendelee na maisha mengine, kwa sababu obvious mnapokuwa kwenye mahusiano kuna vitu vingi mnakuwa mmeshare, kuna moments nyingi ambazo mnakuwa mmeshare pamoja, hivyo sometimes unakuta inakuwa ngumu sana mtu kumsahau mpenzi wako. So niko hapa kukwambia hizi tips mbalimbali. Ni tips 5 tu ambazo naamini kabisa ukizitumia hizi hautomfikiria tena mtu ambaye alikuumiza au mtu ambaye umeamua kumove on kwenye maisha yako, kwa sababu obvious kwa kawaida, mfano kwa wanawake, ni wanawake wachache sana waingia kwenye mahusiano na mtu kwa dhamira ya kusema kwamba waachane au malengo ya muda mfupi. Wengi wao dada zetu, mama zetu hao huwa na malengo ya kuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, lakini inatokea kutokea mambo yanakuwa tofauti. Lakini kwa upande wa wanaume pia wapo ambao wanaingia kwenye mahusiano kwa muda mrefu, lakini wakiwa na malengo ya kukaa kwa muda mrefu, lakini baadaye inakuja kutokea challenge, wanaachana na wapenzi wao. Lakini wapo wale ambao wao wanataka tu kupiga kuondoka, hit and run, wanakuwa wengi sana hawa watu pia wapo, haswa kwa upande wa wanaume, kwa sababu hata ukikuta mwanamke ana lifestyle hii ya kutoka na huyu kutoka na yule, otherwise kaifanya kuwa biashara, au unakuta kapitia maisha fulani ya kimahusiano ambayo alimtesa sana huko nyuma kiasi cha kwamba anashindwa tena kuamini mwanaume mwingine. So nipo hapa kukujuza kuhusiana na vitu gani ambavyo unapaswa kufanya pale ambapo utakuwa umeachana na mpenzi wako, awe mwanaume wako awe mwanamke wako. Ukitumia hizi njia inakuwa rahisi sana kumsahau na wewe kuendelea na maisha mengine, kwa sababu pia kumove on ni kazi nyingine kama kazi nyingine. Ni kazi ngumu sana kumwacha mtu ambaye ulimpenda, mtu ambaye umeshare naye moments nyingi sana. Ni kazi ngumu sana kumwacha. Utafanya nini niweze kumwacha? Karibu sana kupitia LoveClinic ya Rick Media, utajifunza hapa. Cha kwanza kabisa, unapaswa kukata mawasiliano na huyo ex wako au mtu ambaye umetoka kuachana naye, kwa sababu obvious kama umeachana na mtu na bado una entertain mawasiliano naye au unamuona mara kwa mara, ni ngumu sana kumuondoa akilini, kwa sababu by the time unakuwa unamuona au unawasiliana naye unakuta kuna vitu vingine ambavyo vinafanya umkumbuke, vinazidi kukuumiza kichwa, vitazidi kukufanya ushindwe kumsahau na kumove on na maisha yako. So kama mnawasiliana naye basi hakikisha kama kublock we block, mimi na bless kabisa. Otherwise kuna vitu ambavyo vinakutanisha. Mfano unakuta sometimes mtu ambaye tayari mna familia, hivyo huwezi kumblock, lakini hakikisha basi ikitokea situation kama hii, au mfano mtu ambaye mnafanya kazi ofisi moja au mnaishi karibu, kama unaweza kuhama unaweza ukahama, lakini kama itashindikana kuhama basi hakikisha hayo mahusiano yenu ambayo yanaendelea haswa ya kimawasiliano yawe na limit. Kama ni swala la kazi, basi mkiwa mnazungumza mzungumze kuhusu kazi, msizungumze kuhusiana na masuala yanayohusu emotional zozote. Hivyo itakufanya uweze kukumbuka vitu vingine ambavyo kimsingi itakuwa ni ngumu sana wewe kumwacha huyo mtu. So kama ni mtu ambaye tayari kuna vitu ambavyo unashare naye, let's say watoto au mtoto basi au kazi, basi hakikisha kuwa kuna limit ya mawasiliano yenu. Isije kawa umeachana na mtu ni baby daddy wako au ni baby mama wako, unamruhusu muda wote akupigie simu alafu haongei kitu cha maana. So kuwa na limit kwamba mimi nahitaji kuzungumza na wewe kuhusiana labda na watoto, malezi ya watoto, basi ukinipigia simu iwe na vitu vinavyo concern watoto peke yake. So hiyo itakufanya uweze kumsahau mtu wa design hiyo. Secondly, what you can do ni kwamba usijutie, sawa? Unajua sometimes unaweza ukawa umeachana na mtu kwa ajili ya kwako wewe, usalama wako au kuwa na amani, kwa sababu huyo mtu pengine amekuwa akikupiga matukio. Unajikuta baadaye unaanza kujutia, kwa nini nimemwacha? Kwa sababu unampenda. You understand? Sasa kitendo cha wewe kujutia tu unajikosesha amani ndani ya nafsi yako. Unachotakiwa kufanya, usijutie maamuzi ambayo umeyafanya. Na ndio maana siku zote wanashauri kwamba kabla ya kuachana na mpenzi wako, make sure kweli umefanya maamuzi yako ndani ya nafsi yako, maamuzi thabiti ambayo hayakuwa na shinikizo lolote, labda hasira au nini. Tulia chini kabla kuachana na mpenzi wako. Usimtamkie mpenzi wako kwamba mimi sikutaki au tuachane, wakati unajua kabisa hayo sio maamuzi ambayo umeyatoa ndani ya moyo wako. Pengine ilikuwa ni hasira au ilikuwa ni furaha kubwa ambayo umeipata labda sehemu kwa mtu mwingine au nini. Hii kitu itakuja kukutesa sana. So kitu ambacho unapaswa kufanya ni usijutie maamuzi ambayo umeyafanya. Wewe sio wa kwanza kuachwa, wewe sio wa kwanza kuacha. So lazima ujue kwamba Maamuzi ambayo umeyafanya ni maamuzi sahihi na ni kwa ajili ya maisha yako kuwa bora au wewe kuwa na amani ndani ya nafsi yako. So usijutie pale ambapo inatokea umeachana na mpenzi wako. Lakini namba tatu, unapaswa kumsamehe. Unasema sometimes kuweka vitu moyoni huwa ni kitu kibaya. Mwenzako unakuta hakuwazi, hakufikirii kabisa, ila wewe ni mtu ambaye una kinyongo naye. Sasa kinyongo kinaweza kukutesa, ukakosa amani, ukawa ukimuona unamchukia, kumbe mwenzako hana time na wewe kabisa, yani hawezi kutenga hata sekunde moja kuzungumza na wewe kwenye nafsi yake, namaanisha hawezi kukufikiria kwa namna yoyote. So unachotaka kufanya ni kumsamehe tu mtu ambaye pengine alikukosea, kwa sababu kwenye mahusiano inawezekana ukawa umemfanyia mtu vitu vingi sana, lakini ikatokea akataka mwachane. Wewe pengine haukuwa tayari kuachana naye, alafu kuna vitu umemfanyia vizuri sana, labda ulisacrifice vitu fulani, unapaswa kumsamehe. Vile vitu vinabaki vinakuumiza wewe ndani ya nafsi yako. Sasa vikiendelea kukuumiza, utajikuta kuna mambo mengi sana ambayo yanakwama, na wewe ndio ambao utakuwa unafadhaika kila siku, kwa sababu sometimes ukiwa na mawazo mengi juu ya mtu fulani au una manunguniko ndani ya nafsi yako, yanaweza kukukosesha amani, lakini pia hata ukaanza kupoteza nuru. So hiki kitu ni cha kuzingatia sana. Samehe mtu ambaye tayari umeshaamua kwamba yeye abaki na maisha yako na wewe uendelee na maisha yako. So ni kitu cha msingi sana cha kufanya ili uweze kumove on na maisha mengine, ili usimfikirie kabisa, kwa sababu ukiwa na vitu ndani ya moyo wako utakuwa na conflict ya kwenye nafsi yako ambayo itakupelekea moja kwa moja kuwa unamwaza sana huyo mtu mara kwa mara, ambapo unakuwa unamfikiria. So huwezi kumsahau mtu katika design hiyo kama hauwezi kusamehe mtu ambaye alikuumiza au mtu ambaye alikudisappoint baada ya kuachana naye. Kitu kingine cha kufanya, unapaswa kufocus na kesho yako na leo yako pia, kwa sababu ukianza kumfikiria sana mtu, tambua kwamba kuna mambo yako mengi sana yatastuck. Utaanza kumwaza yeye. Focus na vitu ambavyo wewe ulitaka kuviaccomplish kwenye maisha yako, kuviaccomplish kwenye maisha yako. Fikiria sana vitu ambavyo ulitamani kuviweza kuvitimiza kwenye maisha yako. Ukiwaza kuhusu wewe moja kwa moja, utajikuta humpi priority mtu mwingine kwenye maisha yako. Kwa sababu moja, wanasema mahusiano ni mazuri sana, mapenzi ni mazuri sana, lakini hayawezi kuwa mazuri kama yanakuharibia maisha yako. Kwa sababu kama utakosa amani, utakosa kuwa na furaha, hapo ni kama vile umeamua kuyatia sumu mahusiano yako au kujiharibia wewe mwenyewe maisha yako. So unapaswa kufocus na maisha yako kwanza. Jua kwamba kama mfano na watoto, jua kwamba hawa watoto wanapaswa kulelewa. Kama utajiingiza kwenye maisha ya kumwaza mtu au kutomwacha mtu aendelee na maisha yake, wakati unajua kabisa huyo mtu hayuko tayari kukupa wewe furaha, basi unapaswa kutafuta mbinu za kuweza kujitengenezea mwenyewe furaha yako ndani ya nafsi yako, na hapa itakutengenezea nafasi ya wewe kumove on. So ili uweze kumove on vizuri, lazima ujue nini ambacho unakitaka kwa leo na pia kitu ambacho unatamani kufanya kwa kesho. Focus zaidi na vitu vyako ambavyo ulikuwa unataka kuvifanya kwenye maisha yako. Hapo itakufanya uondoke katika dunia au katika giza ambalo limekuwa likikutanda, giza ambalo linakufanya ukose furaha. Ukikosa furaha huwezi kufanya kazi zako vizuri. So zingatia sana hili swala la kufocus na mambo yako kwenye maisha yako. Utaona mwenyewe tunamsahau huyo mtu ambaye amekuwa akikuumiza kichwa. Last point ni kwamba unatakiwa ujipe muda wa kufanya vitu ambavyo unavipenda sana kwenye maisha yako. Hiyo ya nyuma nilikwambia kufocus na vitu vyako, lakini kuna vitu ambavyo unavipenda. Mfano, sometimes unaweza ukawa upo kwenye mahusiano na mtu hapendi wewe labda ufanye uigizaji, labda uwe muigizaji, umeachana naye na wewe uigizaji ni kitu ambacho kinakufanya wewe una furaha, just go igiza. Kama ulikuwa unapenda maybe kucheza music, kucheza mpira au kuhave fun na marafiki, just do that. Hiko kitu kitakufanya ikupe furaha ndani ya nafsi yako, kwa sababu kuendelea kukaa kwenye kifungo, kuishi na lifestyle ambayo mtu alikuja nayo kwenye maisha yako na huyo mtu kaondoka, ni mbaya pia. Japokuwa kama mpenzi wako alikutoa kwenye dunia ya giza, kurudi tena kwenye dunia ya giza utakuwa unajiumiza wewe mwenyewe. Let's say mfano mpenzi wako alikuwa hapendi, unalewa labda kupitiliza, lakini mmekuja kuachana, haimaanishi kwamba urudie tena pombe. No, hapo sasa utakuwa unajiharibu mwenyewe, kwa sababu pia unapaswa uzingatie afya yako. Kwenye hili hili na kuongezea hapa, unapaswa pia kuzingatia zaidi afya yako, kwa sababu ukizingatia afya yako huwezi kuwa mlevi sana, hauwezi kuwa playboy au ukawa mwanamke ambaye una danki danki kwa mwanaume huyu mwanaume huyu.
Inaweza pia kukuharibia kwenye afya yako, sababu magonjwa yamekuwa ni mengi sana sasa hivi. Kwa hiyo unatakiwa upende afya yako, lakini pia fanya vitu ambavyo wewe unavipenda ambavyo vitakupa furaha. Hii itakuwa ni njia kubwa sana ambayo itakusababishia wewe uendelee kuwa na maisha yako ya furaha, lakini pia kusahau mahusiano ambayo yaliyopita. So ndo hivyo, hii ni LoveClinic ya Rick Media. Nimekuwa na tips zangu hizo hapo 5 za namna ya kusahau au kuanza upya na maisha mengine pale ambapo unakuta umeachana na mtu ambaye ulimpenda sana, umeamua kumove on na maisha yako na yeye endelee na maisha yake, basi unapaswa kufanya vitu hivi. Vitu viko vingi sana, lakini naamini hivi vitano ukivichukua ukivifanyia kazi vinaweza kukusaidia, kwa sababu kumove on umekuwa ni mtihani sana kwa watu wengi sana. Inawezekana hata mimi pia amenikuta, lakini ukitumia hizi mbinu kwa namna moja ama nyingine, kama tatizo lilikuwa ni 100%, basi I'm sure kuna asilimia hata 60 au 70 utakuwa umezipunguza za wewe kuendelea kuishi kwenye maisha ya kifungo. Mimi naitwa Ricky, nikukumbushe tu kwamba subscribe YouTube channel yetu ya Rick Media. Ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo ili mtu wa kwanza kupata habari, lakini pia tips kama hizi za mahusiano kupitia LoveClinic ya Rick Media. Bye bye.